Nichukue fursa hii kuwaasa viongozi wa bodi ya URA SACCOS, management ya makao makuu na meneja mkoa na wawakilishi, kama viongozi timizeni wajibu wenu, simamieni miiko na masharti ya URA SACCOS, kwa kuwa historia ya vyama vingi vya aina hii huwa vinakuwa kwa kasi sana na vinakufa kwa kasi sana kutokana na changamoto ya viongozi kutokuwa waadilifu, wasiotoa taarifa kwa wanachama, wasiohudumia wanachama vema, wanaotoa gepu kati ya mwanachama na kiongozi wa ushirika bila kutambua kwamba wanachama ndio wenye ushirika, yeye mpewa dhamana tu ya kukaa pale kulinda mali ya wanaushirika. Ndugu viongozi wa wanachama, ni kweli jumuiya au ushirika wote wenye wanachama wengi kama URA SACCOS hauwezi kukosa changamoto. Hata Baba wa Taifa Mwalimu hayati Julius Nyerere aliwahi kusema katika moja ya maandishi yake kuwa ushirikiano na mgogoro na migogoro ni picha mbili zilizopo kwenye sarafu moja. Tuliwaomba na naomba tena, fungueni milango muweze kuturuhusu ambao si watumishi, ambao sio askari, sio maafisa, sio wakaguzi, sio mhasibu wa jeshi la polisi, tujiunge na URA SACCOS. Niliwaomba Morogoro, nikaomba Mwanza na naomba tena kwa mara ya tatu. Na mwenyekiti aliyepita aliniahidi kwamba mkutano fulani Dar es Salaam kufanya marekebisho fulani. Oneni namna ya kuweka vitega uchumi vyenye nguvu za kiuchumi vitakavyowezesha URA SACCOS imarishe mtaji wake utakaowezesha kuongeza hisa na akiba na hatimaye mtawezesha kupunguza riba kwa wanachama na kuongeza kiwango cha kukopa, hatimaye kukuza uchumi wa wanachama.